Tasikiliza Kaku sura ya 9, huduma ya mwanamke. Ilihubiriwa Jumapili asubuhi mnamo Mei tarehe 3 miaka 2003 pa Locodjro, Abidjan, Ivory Coast. Kutoka kwa kitabu cha Nabii Kacou Philippe, nabii wa pekee wa kweli ambaye Bwana Yesu Kristo alituma kwa kutimiza kilele cha Mathayo 25:6 kwa wokovu wa kizazi chetu.
Kacou chapitre 9.
Kaku sura 9, huduma ya mwanamke. Nataka kuhubiri kuhusu huduma ya mwanamke. Kwanza tunaona ya kwamba Mungu aliumba mume kwa mwisho siku ya sita na mwanamke akuweko. Na kisha alipumzika siku ya saba ambapo inabidi kuona miaka kadhaa. Kisha alipoona ya kwamba mume alikuwa peke, Mungu akaamua kumfanyia msaidizi. Hivyo katika mpango wa kwanza Mungu akuona mke kuwa lazima. Ndiyo maana usomi bora wa Mwanzo sura 2:18 ni na Bwana Mungu akasema, si vema mume awe peke, nitamfanyia msaidizi anayemstahili. Basi mwanamke hakuwa katika mpango ya kwanza ya Mungu, bali yeye alitoka ndani ya mume. Mbwa, kuku na viumbe wengine wa kike ni viumbe vya kwanza vya Mungu, lakini sivyo kuhusu mwanamke. Ndiyo maana kwa kila aina ya mnyama kujamiana ni kwa muda fulani, ni tofauti na mwanadamu. Na huwezi kuona mbwa akimpantia mbwa jike aliye na mimba. Mnaona? Sivyo kwa mwanadamu. Hata mwanamke mzee asiyeona tena hezi anafanya tena tendo la ndoa. Mnaona? Naweza kusema basi kwa heshima yote ya kwamba mwanamke ni kiumbe cha hali ya chini sana katika uumbaji, na ni Mungu peke katika ukubwa wake alimweka chini ya mamlaka ya mume. Hivyo wakati yeye hayuko chini ya mamlaka ya baba yake, anajiweka chini ya mamlaka ya mume wake. Baba yake au mume wake ana mamlaka ya kuvunja nadhiri zake. Angalieni Hesabu sura 30. Mnaona? Yesu Kristo akuja kuvunja mambo haya. Basi kulingana na Mwanzo sura 2 tunaelewa kwamba mwanamke hakuwa pale wakati Mungu alikuwa akileta maagizo kwa Adamu katika bustani ya Edeni. Kuna sababu. Hakuwapo wakati Adamu alikuwa akileta majina kwa wanyama, ndege na vingine. Mnaona? Mungu alifanya mambo haya yote ili mwanamke atambue kwa upole nafasi yake. Na kuhusu huduma yake, ikiwa mtu hakuja duniani kwa kutimiza kazi fulani kama Yuda Iskariota, hawezi kukubali mwanamke mimbarini. Na kama wewe si beberu ambaye alizaliwa kwa kudanganywa, huwezi kukaa na kusikiliza mwanamke anapohubiri au kuongoza nyimbo, japo wanaume ni pale. Hata kama anaifanya vizuri, ni shetani iliyo nyuma yake. Maumbile yenyewe yanatufundisha kwamba mwanamke hana ndani mwake mbegu za uzazi, basi hawezi kuhubiri na kuleta uzima wa milele. Na kijana mmoja tu katikati ya wanawake 1000 anabadilisha aina ya kundi kuwa ya kiume sababu ya mamlaka ya mume. Mtoto wa Mungu hawezi kwenda kinyume ya mambo ambayo Mungu ameweka. Hata bila Roho Mtakatifu hatapata salama. Biblia haiwezi kujipinga. Yesu angeweka mwanamke kuwa mtume au mfuasi, alafu ingeonyesha wazi kwamba yeye si Masia. Paulo angeruhusu mwanamke kuhubiri, alafu ingeonyesha wazi kwamba Paulo alikuwa mwongo. Aidhuru miujiza atakayofanya ingekuwa tu miujiza ni ya udanganyifu.
Kusanyiko linasema amina.
Huduma ya mwanamke na ndoa ya mashoga ni machukizo makubwa sana mawili ya siku za mwisho. Na mtu anayeingia kanisani ambamo mwanamke anahubiri ni kama mtu anayeshirika maandamano ya mashoga. Kumepita miaka 2000, wanadamu hawakujua kwamba siku moja mashoga wataweza kuandamana humo Yerusalemu. Kumepita miaka 2000, wanadamu hawakujua kwamba siku moja mwanamke, ingawa hezi zake, ataweza kuhubiri mbele ya watu katika makanisa.
Kusanyiko linasema amina.
Katika Agano la Kale nzima hapakuwa na kuhani mwanamke. Hata duniani hapakuwa na waziri mwanamke. Ni ukombozi wa mwanamke uliomweka hapo. Katika Kifaransa hakuna neno waziri katika jinsia ya kike. Na tunajua kwamba wanawake walionekana katika kazi za mataifa kupitia ukombozi wa mwanamke. Mwanamke wa kwanza katika ukombozi duniani ni Naama binti wa Kaina, na mwanamke wa kwanza katika ukombozi huko Israeli ni Yezebeli, mwanamke mgeni, lakini mwanzoni haikuwa hivyo. Na tuliona wanawake wakipigania haki ya kura huko Ulaya, pia huko Amerika, lakini mwanzoni katika Agano la Kale kule Israeli kwa mfano, wanawake hawakuweza kuhesabiwa. Na huko Afrika Mwanamke hawezi kuwa mwami wa kijiji. Hata vijijini wanaume wanapokusanyika, wanawake hawaruhusiwi kusema.
Droit à la parole.
Ambacho Mungu aliwapa Wayahudi kwa maandiko, aliwapa pia wapagani juu ya moyo wao. Je, ni ninyi mliowafundisha mataifa kutoa mali katika ndoa, malimbuko au kuleta jina ya baba kwa mzaliwa wa kwanza, na wakati wa dhambi kubwa au wakati wa agano kufanya toleo ya damu? Ni Mungu ndiye alifanya hivyo. Na ndivyo hivyo Mungu aliwafunulia wapagani pia nafasi ya mwanamke. Hata bila kufundishwa, wanajua kwa mfano kwamba dhambi ya asili ni tendo la ndoa. Bila kufundishwa, mtoto wa Mungu wa kweli anajua ndani ya moyo wake kwamba tendo la ndoa ni dhambi ambayo Adamu na Hawa walitenda. Lakini wanapokwenda katika makanisa ya shetani waondolea hii. Na vivyo hivyo shetani ndiye huweka mwanamke mimbarini.
La femme à la chaire.
Kanisa inaitwa kuwa bibi harusi wa Kristo. Basi kanisa inayokubali mwanamke mimbarini, hiyo ni kanisa la wasagaji. Pia wanawake wote wanaopanda mimbarini wana jinsia ya kiume katika ndoto, hata wengi wao walikiri hiyo mbele yangu. Na sielewe kuona watu na Biblia mkononi kuweza kutenda hivyo, kuweka wanawake mimbarini kuhubiri au kuongoza nyimbo za kusifu, japo wanaume wako pale.
Les hommes sont là.
Na mara inawezekana wanawake wawe damuni na wanaweka vitambaa chini yao na wanakuja mimbarini.
Viennent se tenir à la chaire.
Ninyi mnaozoea makanisa kama hayo, hamna dhamiri. Ninyi si watu wazima, ninyi ni uzao wa nyoka. Ninyi ni wabaya kuliko Wakatolika na Waislamu, na mnatafuta kuwahubiri.
Évangéliser.
Ikiwa mfuata shabaha ingine, hamtaenda kuketi ndani ya kanisa kama hii. Hata iwe kuhubiri au kuongoza nyimbo, yote ni sawa.
Même chose. Être coupable en partie.
Kuvunja sheria nusu ni kuvunja yote.
Kusanyiko linasema amina.
Mwanamke anapaswa kaa kimya kanisani. Paulo anasema kwamba jambo la mwanamke kutokuhubiri kanisani ni amri.
Est un commandement.
Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura 14 shairi 34, wake wenu wanyamaze katika kusanyiko, maana hawaruhusiwi kusema, lakini wawe watiifu kama vile isemavyo sheria. Mnaona, sheria inasema kwamba mwanamke hawezi kusema katika kusanyiko. Hakuna hata mwanamke mmoja katika ukuhani. Na kwa shairi la 37 kuhusu jambo la mwanamke kutokusema katika kusanyiko, Paulo anasema hivi:
Quelqu'un pense être prophète ou
kama mtu anafikiri yeye ni nabii au wa kiroho, atambue kwamba maneno ninayowaandikia ninyi ni amri ya Bwana.
Kusanyiko linasema amina.
Paulo anasema kwamba jambo hili kuwa mwanamke apaswe kuhubiri katika kanisa ni amri kutoka kwa Bwana, na kama una Roho Mtakatifu na wewe ni mwana wa Mungu, utatembea kinyume cha amri ya Bwana. Na hao viongozi wa kiinjili wanajidai kuwa na Roho Mtakatifu ambaye haiwaambie chochote. Japo Biblia inasema kwamba atakapokuja atawaongoza katika ukweli wote.
vérité.
Ikiwa katika Agano la Kale, katika mpango wa Baba Mungu akuweka wafu mwanamke kuhani, na ikiwa katika fomu ya mwana akuweka wafu mwanamke mtume, sioni sababu gani ataifanya akiwa katika fomu ya Roho Mtakatifu, kama vile si yule yule jana, leo na hata milele.
Apôtre.
Lakini fahamu kwamba kila roho itakayokubali au kuweka wafu mwanamke kwa kuhubiri sio roho ya Mungu. Na yeyote anayetetea jambo hili ana pepo na hajawahi kujua neno wala roho wa Mungu.
Kusanyiko linasema amina.
Mwanamke anaweza kufanya mambo mengi kwa namna ya upekee au katika kikundi, lakini hizo kazi za mamlaka zimeweka tu kwa wanaume wanapopatikana pale. Inayopitika ndani ya makanisa ni kabisa picha ya ukombozi ya mwanamke ndani ya unyumba, ndani ya uongozi na ndani ya siasa, kinyume na utaratibu wa uungu. Ijapokuwa kuna baba za jamaa wanaokosa kazi, kunakuwa wanawake wanaoacha unyumba wao na madhibisho ya watoto wao katika mikono ya televisheni na ya kijakazi. Mtoto mchanga hatapata joto ya mama wala maziwa ya mama wala madhibisho ya mama. Mtoto kama huyo atakuwaje? Ole kubwa ya mwanadamu ikawa ukombozi wa Hawa, na leo tena ni ukombozi wa mwanamke.
L'émancipation de la femme
Na hii sasa imeingizwa kanisani.
à l'église.
Baada ya wokovu, mwanamke akawa baraka kubwa sana ambayo Mungu alimpa mume. Lakini alipenda sana na kumpa nafasi yake ili mke amtawale. Kama vile pesa ambayo angeweza kutumia imekuwa Mungu wake.
Est devenu son Dieu.
Tangazo au gazeti inayoonyesha mwanamke uchi kila mara inapewa heshima tele.
Beaucoup d'égards.
Katika viwango vyote, kila mara shetani husukuma mwanamke kutamani kile ambacho akupewa na Mungu, kama vile kuzaa Kushuhudia kama mwanamke Msamaria, kusafisha hekalu, kupanguza viti, kufunga na kuombea kazi ya Mungu kama Ana, kutabiri au kusema kwa lugha kulingana na Yoeli sura 2 shairi 28 sio kazi ya Mungu. Hata Foibe katika Warumi sura 16 shairi ya kwanza hadi ya pili alijulikana kuwa mjakazi wa Mungu kwa kusaidia watakatifu, kuwapokea nyumbani mwake. Na maagizo yote ya Mtume Paulo katika Wakorintho wa kwanza sura 14 shairi 34 hadi 38 na Timotheo sura 2 shairi 11 hadi 15 yalianguka katika masikio ya viziwi. Wana wa shetani walizifafanua watakavyo ili wafikie shabaha yao. Mnaona? Na katika huduma hii kama vile katika ile ya Bwana Yesu Kristo na katika idhuru huduma gani halisi? Je, hatukuona wanawake wajakazi wa Mungu? Dada au Priska na Cecile, je, hawanisaidii?
Ne m'assiste-t-elle pas?
Na ilipohitajika kufanya mchango kwa ajili ya toleo ya kwanza ya kitabu hiki, sio dada moja aliyetoa sehemu kubwa ya mchango.
Participation
Na kwa toleo ya pili, sio dada moja aliyetoa mikononi mwangu sehemu inayohitajika kwa toleo nzima. Mnaona? Kwani wana nia nzuri na wanapenda kufanya jambo fulani, Mungu peke huwapa kuifanya.
donne de le faire.
Mnaona? Biblia haizungumzii Ana, Foibi, Tabita, Suzana na wengine.
De Suzanne et autres,
Je, Biblia yenu yasema katika Mezali sura 31 kwamba mke mwema ni kuhani? Siku moja mtajibu mbele ya Mungu.
Kusanyiko linasema amina.
Timotheo wa kwanza sura 2 shairi 15 inasema kwamba mwanamke ataokolewa kwa kuolewa, kuzaa na kwa kuadibisha vema watoto wake. Hukumuni kila mwanamke atajibu kwa ajili ya mwenendo ya watoto wake. Mungu anamuita kuadibisha watoto wake, na badala ya kufikiria mambo haya anatamani mimbari. Ndugu, hiyo ni uchawi. Na Thomas Bona anasema kwamba wanawake wanaweza hata kubatiza. Watu kama hao wasipotubu hawatajuta watakapopatikana jehanamu. Na wanaposoma Zaburi sura 68 shairi 11 wanaacha shairi la 12 kusudi manafsi ambayo wanataka kuchinja yasielewe kwamba ni habari njema ya vita. Someni Samueli wa kwanza sura 18 shairi 6 hadi 7. Walitoka miji yote. Mnasema, "O ndugu Filipe, kwetu sisi wao ni waimbaji tu." Ndugu, yote ni sawa. Mnionyeshe shairi moja tu ya Biblia mahali mwanamke aliwekwa mwimbaji. Someni Mambo ya Siku, Esdra na Nehemia na murudilie Mungu. Someni Mambo ya Siku ya Pili shairi 35 na mtaona kwamba waimbaji walikuwa Walawi, wana wa Asafu kufuatana na amri ya Daudi, wana wa Asafu na wana wa manabii. Na namna gani mwanamke anaweza kuwekea mtu mikono? Inawezekana anaezi, na kama ndivyo, hata malaika hawezi kukufungua.
ne pourra pas vous délivrer.
Hasa sababu hezi yaweza kufika ghafla. Uchungu wa kuzaa na hezi yaweza kufika wakati yoyote, hata kwa sababu ya msisimiko au sababu ya hali fulani.
Ou d'une situation quelconque.
Ndiyo maana wanawake wanaohubiri huweka kila mara vitambaa chini yao. Mwanaume anayekaa kusikiliza mwanamke kuhubiri, yeye si mtu mzima, ni mnyama.
Kusanyiko linasema amina.
Wayahudi walikataa Masia, lakini Myahudi hatakubali kamwe mwanamke madhabahuni. Jueni kwamba hamwabudu na kutumikia Mungu wa Wayahudi ambaye Paulo alitumikia. Na Muislamu anayetoka Uislamu kwa kwenda katika kanisa la Kiinjili wala lingine ni mwana wa Shetani.
Kusanyiko linasema amina.
Turudi katika Wakorintho wa kwanza sura 14 shairi 34 hadi 38. Nanyi wana na binti wa Shetani, sikieni ambacho Paulo anasema baada ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Wanawake wenu wakae kimya katika makutano, kwani hawaruhusiwi kusema, lakini wawe watiifu jinsi pia inavyosema sheria. Na kama wanataka kufunzwa jambo fulani, wawaulize waume wao binafsi nyumbani mwao, kwa sababu ni haya kwa mwanamke kusema katika kusanyiko. Kama mtu akizani yeye ni nabii au wa kiroho, ajue kwamba maneno ninayowaandikia ninyi ni amri ya Bwana.
Du Seigneur.
Kusanyiko linasema amina.
Paulo anasema jinsi sheria pia inavyosema. Tena anasema ni amri ya Bwana. Kutokuhubiri kwa mwanamke kanisani ni amri ya Bwana jinsi sheria pia inavyosema.
Dit aussi la loi.
Mnaona? Kwa kukubali vitabu tano vya Musa, Waislamu hawakubali mwanamke imamu, na ni wanawake wasio na hedhi ndio wanaokwenda katika moskiti. Na sasa mnataka kuwahubiri kusudi wanawake wenu walio na hedhi wakiwa na vitambaa chini yao wawawekee mikono.
Wana wa Kaina, mlaaniwe. Ndiyo maana Mungu aliweka moyoni mwao kuwachukia ninyi, wana wa dhambi na wa upotevu. Someni Matendo sura 2 shairi 16 na mtaona kama Yoeli sura 2 shairi 28 haitimie pale.
Si Joël 2, 28 n'est pas accompli là.
Lakini wanadamu wanataka kumwonyesha Mungu nini? Makanisa ya kiinjili yanataka kumwonyesha Mungu nini? Ya kwamba mwanamke ambaye Mungu anadharau anaweza pia kufanya mambo mengi. Ya kwamba mwanamke pia ana uwezo na akili kama mwanaume. Ya kwamba mwanamke kuhani, injilisti, mtume, mchungaji au mwimbaji angeweza kufaulu katika kazi yake vizuri sana kuliko mwanaume wowote. Hakika anaweza, lakini sisi wana wa Mungu tunaipinga, sio kwa kuwadharau au kwamba hawataweza mbele ya wanaume, lakini kwa sababu Mungu hakuwaruhusu kuifanya.
Kusanyiko linasema amina.
Tusome Timotheo wa kwanza sura 2 shairi 11 hadi 12. Baada ya kumwanga kwa Roho Mtakatifu, mwanamke ajifunze katika kimya kwa utiifu wote, lakini siruhusu mwanamke kufundisha wala kuchukua mamlaka juu ya mwanaume, lakini anapaswa kudumu katika kimya. Mnaona, ikiwa Mungu anapaswa kuingia katika kanisa inayoongozwa na mwanamke, mwanamke huyo anapaswa kutupwa nje, mimbara inapaswa kutupwa nje na kanisa inapaswa kusafishwa. Kwa nini? Kwa sababu ni kanisa iliyolaaniwa.
Kusanyiko linasema amina.
Mungu hajawahi kumpa mwanamke kuwa kuhani na hakuna mtu wa Mungu anayeweza kumpa mwanamke nafasi hiyo. Na tunafurahia jinsi Mtume Paulo, Mtakatifu Martin, Columba, John Wesley, Martin Luther, William Branham na watumishi halisi wote ambao Mungu aliwatuma duniani hawajawahi kuweka mwanamke mimbarini. Chunguza popote katika historia na uje kuniambia ya kwamba hata mtu mmoja wa Mungu aliweka mwanamke mimbarini. Hata kabla ya karne ya 18 mambo haya hayawahi kuwa katika Ukristo. Hata katika Ukatolika mambo haya yalikuwa kazi ya ukombozi wa mwanamke na ya makanisa za kiinjili.
Évangélique.
Na katika hii karne ya 20, shetani katika fomu ya mwanadamu anayeitwa kwa jina la Tommy Osborn alienda hadi kuwaruhusu wanawake kubatiza.
Baptisé.
Anayeona Tommy Osborn ameona shetani.
Kusanyiko linasema amina.
Na baada ya maneno haya, mtoto wa Mungu anaweza tu kutubu ikiwa hashikwi tena na pepo. Na ninaona ulimwengu wote umeshikwa na mapepo wachafu, inahitajika uwezo mkubwa kwa kukomboa. Wana nafsi iliyovikwa na malaika walioanguka, sio tena wao wanaoishi kuwaza au kufikiria, bali pepo. Hakika kama wenda wazimu, wao sasa ni wafungwa wa uwezo ambao umewatawala. Hiyo ni kama kanzu la wingu linalowavika. Sio kutafuta kuwafasiria vizuri, bali kuwafungua. Huwezi kumsaidia mwenda wazimu kufikiri.
Vous ne pouvez pas raisonner un fou.
Mnaona, wanatu imani na mapenzi ya pepo.
La volonté du démon.
Kila kanisa ina pepo ambayo unaweza kupokea kwa kuamini tu teolojia ya kanisa lile na unapojiacha kuwekewa mikono na viongozi vyake.
Par ses dignitaires.
Ndiyo maana nawakataza kusoma vitabu vya kidini hata kama yaliyomo ni kweli. Dunia nzima imetawaliwa na uaguzi unaowaleta kuamini kwamba wao ni katika kweli, wakiwa na utabiri na kunena kwa lugha na miujiza, ili watimize inayosemeka katika Watesalonika ya pili sura ya 2. Kulingana na kutenda ya shetani kwa aina yote ya miujiza na alama na maajabu na uongo kwa udanganyifu wote kwa wale wanaopotea kwa sababu hawakupokea upendo ya ukweli ili wapate kuokolewa. Na kwa sababu hiyo Mungu anawatumia nguvu za upotevu ili waamini uongo na wapate kuhukumiwa. Ni Mungu peke kulingana na Mathayo sura 24 shairi 24 aliyetokeza hizo nyota zinazotangatanga ambazo ni Kacou Severin, Maurice Cerullo, Tommy Osborn, Cecil Robeck, Reinhard Bonnke, Benny Hinn na wengine kwa kujaribu wenyeji wa dunia. Namna gani watu makanisa wanao mafundisho tofauti wanaweza kuungana na haiwaambii kitu? Je, mumewahi kuona zizi linalo ndani mwake kondoo, ng'ombe, mbuzi, nguruwe na aina yote ya wanyama tofauti? Na ni hii mnaita upendo? Tommy Osborn anapokwenda katika nchi fulani, Wabatisti, Wapentekoste, Wamethodisti, kusanyiko za miungu wanafurahi. Je, mchungaji wa Kimethodisti anaweza kuwa mchungaji katika Foursquare au kwa Waadventisti? Je, Methodisti anaweza kula meza ya Bwana kwa Wabatisti? Basi mnafanya nini pamoja? Ikiwa nyinyi wote mna Roho Mtakatifu, alafu kwa nini haya mapingano? Mathayo, Marko, Luka na Yohane wanapokuwa na Roho Mtakatifu waliandika Injili nne ya Bwana Yesu. Je, walipingana?
Kusanyiko linasema amina.
Katika mwanzo ilikuwa neno, na watoto wa Mungu waliumbwa kwa neno. Ndiyo maana wanatambuana katika ujumbe huu ambao ni ahadi ya Mungu kwa wakati wao. Hata ikiwa watu 40 tu ndio waliamini duniani kote, ni wale Mungu alijiwekea.
Dieu s'est réservé.
Sawasawa Katoliki walikataa mageuzi, vivyo hivyo Waabramisi wamekataa kelele ya usiku wa manane ili wabaki wakati wa jioni na kuingia katika kambi la makahaba. Na kabla malaika na mwana kondoo kushuka katika ono la 1993, kukawa napatwa jua. Niliona vizuri fundo nyeusi pahali pa jua, na ni mbinguni mahali walitoka, na dunia iliangazwa. Na ninaweza kusema kwa namna kamilifu kwamba wakati wa jioni ulimalizika katika mwaka 1993.
Kusanyiko linasema amina.
Kulingana na Ufunuo sura 4 shairi 7, tuko katika wakati wa kiumbe chenye uhai cha nne, tai ambayo inapaswa kuinuka juu ya uongo wote, teolojia yote, roho yote ya udanganyifu. Na Biblia inasema kwamba wakati ule tai watakusanyika kando ya neno mbichi, na panapokuwa na neno safi ni pale wachaguliwa watakusanyika, watoto wa Mungu, kulingana na Mathayo sura 24 shairi 28. Amina. Kunguru wala mizoga, tumbusi, ndege nyingine zinazolishwa kwa nyama haziruki juu sana, kwa hivyo yote wanakuta inawafurahisha. Wanachohitaji ni kitu kinachoweza kuwashibisha, iwe ubatizo kwa jina la Yesu Kristo au kwa Utatu Mtakatifu. Wanawake wahubiri au waimbaji wanapigania vyozo vya teolojia na yote yaliyoachwa na tai. Na baada ya Aprili 24, 1993, katika ono tuliketi katika chumba cha mtihani ya cheti kuu, na mwongozi wa mashindano alikuwa akigawanya manakala ya mitihani. Nilisema moyoni mwangu, lakini nafanya hapa nini? Mimi sina kiwango cha shule cha kutosha, nitaandika nini? Na baadaye nikaambiwa, sawasawa vile Maria alichukua mimba kimiujiza pasipo kujua mume, sawasawa Musa alipokea moja kwa moja yaliyopitika kwa uumbaji, wewe pia umepokea maneno ya uzima wa milele hii Aprili 24, 1993, na hiyo imepangwa na Mungu. Wakati itakapotimia utafahamu na utafundisha mambo ambayo hukufundishwa, ili yeyote atakayeamini awe na uzima wa milele.
Kusanyiko linasema amina.
Sijawahi kushiriki seminari au mafunzo ya kibibilia, sisomi vitabu vya maduka zao za vitabu vya Kikristo, lakini nilipata ujuzi wa maandiko. Shida moja ni kwamba sina kiwango cha shule cha kutosha, lakini neema ya Mungu itashinda. Na ninaamini kwamba kazi hiyo inatoka kwa Mungu. Ndiyo maana kunaweza kupatikana hapa wanafunzi wa chuo kuu wakikaa hapa, wenye elimu, wahubiri na wachungaji wa kale wa makanisa. Na siku moja ikiwa Mungu ananikinga na joka, mtaona waamuzi wa aina yote wakikaa kati yenu, kwani kati yao pia kunapatikana wachaguliwa.
Kusanyiko linasema amina.
Biblia inasema katika Ufunuo sura 12 shairi 14 kwamba mabawa mawili ya tai kubwa yatapewa kwa tai wadogo wadogo kwa kuwabeba mbali na uso wa nyoka, na tunaona mateso yanayoanza katika shairi la 15. Na kwa wakati hiyo hiyo shetani anajifunua pia kama nyoka katika ile ile shairi, roho ya uaguzi, na yamejaza makanisa.
En sont remplis.
Yeyote anayetupilia mbali mahubiri ya Mathayo sura 25 shairi 6 atapokea tu roho ya uaguzi kama vile Roho Mtakatifu. Nimewaonyesha tena Yesu Kristo ambaye muko mkimsulubisha, na yote muko mnafanya, maana yake ni damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Crucifié.
Kutakuwa mvuto na dunia nzima itaiona.
Verra cela.
Haya, neno nendeni kukutana naye si sahihi, kwani kelele na bwana harusi ni moja. Ndiyo maana kelele lilisema tazama na sio yule. Inawapasa kuachana na makufuru za dunia, yani makanisa Katoliki, Protestanti, ya Kiinjili na ya Kibrahmisi na kufuata Kristo.
À Christ.
Mnapaswa kukataa huu uchawi, hizo misalaba ndogo ndogo na yote inayowatenga na Mungu na kufuata ujumbe huu. Katika siku hizi hatuna tena tafsiri ya Biblia Louis Segond, King James, Ostervald, Semler, Colomb tulizichoma.
Brûlé.
Kumbukeni kwamba katika ono la pili nilisimama jangwani na neno lilishuka toka mbinguni. Lilichukuliwa juu ya mawingu za mbinguni ambazo ni malaika watakatifu, kama vile wakati wa Musa jangwani. Ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu au ikiwa una Roho Mtakatifu, huwezi kubaki mbali na mambo haya, kwani Biblia inasema kwamba pale neno linapatikana ni pale tai watakusanyika.
Kusanyiko linasema amina.
Ninyi wandugu wa Afrika, wa Asia, wa Ulaya au wa Amerika, mlingojea ujumbe wa Mathayo sura 25 shairi 6 labda katika nchi yenu, lakini Mungu ameifanya namna ingine. Kumbukeni Bwana wetu Yesu Kristo akiwa kuhani mkuu Melkisedeki.
Melchisédek,
Marabi na waandishi waliona kwamba alipashwa kutoka katika kabila la Lawi, lakini alitoka katika kabila la Yuda. Tena ujumbe wake na kazi yake zilithibitisha kwamba yeye ndiye Masia. Na leo juu ya uso wa dunia nzima, ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, nafasi yako ni hapa pamoja na nabii wa wakati wako, Nabii Kacou Philippe.
Le prophète Kacou Philippe.
Na aliye na masikio kwa kusikia asikie.
Mlisikiliza Kaku sura ya 9, huduma ya mwanamke. Ujumbe wa Nabii Kacou Philippe ni zaidi ya mahubiri 100 katika nakala na kwa sauti na zaidi ya mahojiano 20 ya video. Mnaweza kuvipata kwa bure kwenye mtandao www.philippekacou.org au kwenye simu.